Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Maandalizi yanaenda vizuri na mimi na jeshi langu lote tumejipanga vizuri pamoja na walimu. Maandalizi yanaenda vizuri zaidi, na pia kwa mechi ya kesho, mechi ni ngumu, sio mechi rahisi, na tunawaheshimu Simba kwa sababu sio timu ndogo, ni timu nzuri na tunaenda kwa kuwaheshimu, na pia sisi tunahitaji matokeo, na kikubwa zaidi mechi ya kesho ni pointi tatu, na wachezaji wangu wote tumejiandaa katika hilo. Hali ni nzuri na tuna morali kwa sababu tulitetereka mechi chache tukashinda mechi iliyopita, na morali imezidi kuongezeka katika mechi ya kesho, na ndio maana nasema tunapambana kwa ajili ya mechi ya kesho kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo morali ipo juu zaidi. Kikubwa mashabiki wa Singida nawapenda kuwaomba niwakaribishe kwenye mechi ya kesho, waje kutupa support na pia wasichoke kwa sababu hii ndio timu yao, na imani wapo pamoja na sisi toka tumeanza mpaka leo, na kesho pia wapo kwa wingi, na wawe na imani na timu yao na matokeo yatapatikana, pointi tatu katika mechi ya kesho.
All the matches are tough. Every game has its own dynamics. We're playing a very tough opposition tomorrow, Simba FC. So we are looking forward to the match. I think these are kind of games whereby they are owned by players more than the coaches, because the players know each other very well. The players will be mentally ready from both teams. So I'm looking forward to a very exciting, entertaining game, and we hope to have a good performance. We've been building our team. It's a process. Our players are gelling. They are starting to understand each other. So we just hope that tomorrow again, it's another step up for us where the rhythm of our team can continue to get better.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama Singida, na hali ya hewa Singida inaruhusu kabisa. Na mchezo wa kesho ni muhimu, ni mchezo wa muhimu sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa ili kesho tuweze kupata pointi tatu. Tunajua Singida nao ni timu nzuri, timu nzuri maana kuna wachezaji experience. Kwa hiyo najua kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini mimi naweza kusema kwamba Simba kama Simba, sisi kama wachezaji tumejipanga, kila uwanja lazima tupate pointi tatu. Kwa hiyo tunasubiri kesho, dakika 90 ndio zitaamua.
I think Simba respect every opponent outside, at home. Simba respect our opponent, but we have this objective. Our objective every time, play offensive, give a priority for the best player, start game between 11, about the 3 points every time. It's our objective. Listen, my plan for tomorrow, give opportunity for the best player, start game, my 11 players, okay? Because it's very important to build on good base. If I have a good base, I can use in second half 3 or 4 players, some new players, for example, okay? It's very, very important. I have my strategy, okay? I cannot talk everything now here, but I think it's very important tomorrow for try again our performance inside the pitch. My objective will be 3 points, because the big club, the same Simba, cannot think about the another result, just about the victory.
Kabla tulianza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.